Mtazamaji wa Taarifa.com, tuko ndani ya mkoa wa Singida ambapo leo hii Shehe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajabu Shabani amealikwa kwa mgeni rasmi katika maulidi ya leo inayofanyika ndani ya mkoa wa Singida. Kama unavyoona, Shehe wa mkoa anaendelea kupokea maandamano, mapokezi makubwa kutoka kwa Shehe wa mkoa. Kama unavyoona mtazamaji wetu kwamba Shehe amedhihirisha ule umuhimu wa umoja na udugu wa Kiislamu. Kwa haya unavyoona, Shehe wa mkoa anaendelea kupokea maandamano kutoka kwa wenyeji wanavyompokea. Angalia umati ulivyofurika ndani ya eneo hili la Singida mjini, tukiwa tunashuhudia mapokezi makubwa kutoka kwa wenyeji wetu, kutoka kwa mgeni wetu rasmi ambaye ni Shehe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajabu Shabani. Kwa niaba ya Taarifa.com tuko hapa ndani ya mkoa wa Singida tukikuletea kila eneo, kila lolote lile linalozungumzwa hapa, na sisi tuko tayari kukuletea moja kwa moja. Kama unavyoona maandamano haya, umati mkubwa ambao umefurika hapa, ukiangalia haya yote ni heshima kubwa kutoka kwa wenyeji wanaendelea kumpokea Shehe wa mkoa wa Dodoma ambaye ndiye mgeni rasmi katika maulidi yetu ya leo. Na Shehe wa mkoa wa Dodoma kama unavyoona anaendelea kupokea maandamano haya kutoka kwa wenyeji. Taarifa.com tunaendelea kukupa kila uhondo ambao unaendelea katika viwanja hivi. Nikusihi tuendelee kuwa nasi mwanzo mpaka tamati mwa shughuli yetu ya leo. Angalia maandamano, umati mkubwa umefurika kuweza kushuhudia mgeni maalum, mgeni wa heshima, mgeni rasmi Shehe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajabu Shabani akiwa katika viwanja hivi vya mkoa ndani ya Singida. Kama unavyoona mapokezi haya, mapokezi makubwa, mapokezi makubwa kama unavyoona, waumini wanaendelea kumiminika hapa katika viwanja hivi, wakiendelea kupokea mapokezi makubwa kutoka kwa wenyeji wake wa mkoa huu. Na sisi kama Taarifa.com tunaendelea kukupa chochote kile kinachoendelea kujiri hapa ndani ya mkoa wa Singida. Nikusihi tu uendelee kuwa nasi mwanzo mpaka tamati. Hakika inapendeza, inafurahisha. Huu ndio udugu na umoja wa Kiislamu unavyotakiwa. Tunavyoona wenyeji wanaendelea kumkirimu mgeni kama unavyoona. Angalia maandamano makubwa yameandalia. Angalia kama unavyoendelea kushuhudia maandamano makubwa haya. Huu wote unadhihirisha ule umoja na udugu wa Kiislamu. Angalia shamra shamra zinavyoendelea hapa ndani ya mkoa wa Singida katika viwanja hivi. Hakika inapendeza pale unapofika eneo hili na wenyeji wakaendelea kukupokea. Nasi moja kwa moja tuendelea kukupa uondo huu. Angalia, mashallah, inaendelea kupendeza kweli kweli. Tuko ndani ya mkoa wa Singida mtazamaji, hatuko Dodoma, tuko ndani ya Singida ambapo tumeambatana na mgeni rasmi Shehe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajabu Shabani, ambaye ndio mgeni rasmi wa leo, kwamba angalia kama unavyoona wakina mama, watoto wadogo, vijana, mabinti kama unavyoona hapa, wanaendelea kumiminika kweli kweli, wakaendelea kutoa heshima zao kwa mgeni rasmi Shehe wetu wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajabu Shabani. Kama unavyoona maandamano makubwa, unaweza ukaona ule udugu na umoja, upendo, mshikamano. Hii ndio ile dhana ya Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Jitambue, badilika, acha mazoea. Ndio kama unavyoona hapa maandamano makubwa, mapokezi makubwa yanaendelea kumiminika hapa. Hakika inapendeza pale unapoona mgeni unapofika katika eneo wanakupokea kwa heshima kubwa kama unavyoona sasa. Angalia vikundi mbalimbali wakija kumpokea mgeni rasmi. Mgeni rasmi, angalia umati mkubwa umefurika katika viwanja hivi kama unavyoona. Bado unavyoona kule tena kuna msululu mkubwa unavyokuja.
Hapana session ya nani? Ya mapokezi.
Okay. Mtazamaji wa Taarifa.com, haya ni maandamano yanaendelea kuendelea hapa, na sisi kama Taarifa.com tutaendelea kukupa kile kitu kinachoendelea hapa. Jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera liko Joseph Mshanga. Tukusii tuendelee kuwa nasi mwanzo mpaka tamati.